Tarehe 17 mwezi wa 6, wale ambao wanamfollow Instagram, mchambuzi na mtangazaji wa michezo hapa Tanzania Maulidi Kitenge atakuwa waliona video mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa nyumbani kwa Zari The Bosslady kule jijini Pretoria, Afrika Kusini. Alikwenda kumsalimia, na miongoni mwa video ambazo aliziweka na zikatrend sana mtandaoni ni hii hapa, ambayo unaweza kumsikia akisema kwamba akichombeza kwamba apeleke posa au nini. Watu wengi sana wakawa wanamwambia Kitenge, vipi unataka kuchukua jiko vipi, mbona kama vile unamsifia sana huyu mwanamke? Hebu msikilize.
E bwana, Zari anapika bwana balaa. Yaani ukifika jikoni kwake, yaani huwezi kuamini, anapika alafu msafi, yani balaa. Si unaona mapishi haya? Ai, huyu ni mwanamke wa aina yake huyu. Huyu mwanamke huyu. E bwana, si tulete posa hapa. E bwana, ba tulete posa au mnasemaje? Tuangushe posa hapa. Yaani huyu mwanamke anapika, yani anapika akikupikia.
Sikiliza,
Eh? E bana Zari, unapika nini saizi hapo?
tunapika kidneys sasa hivi. Kila kitu kiko tayari, tutaweka ma kidneys kidogo.
Kila kitu
Sio maini, inaitwa nini?
Nini?
Sio maini.
Kidney ni figo.
Kidney. Figo. Yeah.
Bwana anapika figo hapa balaa. Yaani leo ni mwendo wa kula.
Ni mwendo wa.
Kula tu. Leo ni kula. Idi tatu hapa ni kula tu.
Siku hiyo aliposti picha nyingi na video nyingi sana akiwa kwa Zari The Bosslady. Sasa kwa sababu Maulidi Kitenge yupo Afrika Kusini akiwa na watangazaji na wachambuzi wengine ambao wamekwenda kwa ajili ya kuchambua kombe la dunia ambalo linaendelea kule Russia kupitia kampuni ya DStv, zile channel za DStv za SuperSport. Sasa miongoni mwa watu ambao yuko nao huko ni Edu Kumwembe ambaye ni mchambuzi mahiri pia wa soka. Edu yeye alibahatika kupata exclusive interview na Zari The Bosslady, akawa amezungumza naye masuala mengi sana. Hizi ni interview ama mahojiano ambayo ameandika kupitia gazeti la Mwananchi, na bila shaka mwanasport wengine wanasema ameona huko, lakini mimi nimeiona hii conversation kupitia Mwananchi na hii ni kupitia katika website yao. So Edu Kumwembe alizungumza naye kwa kirefu sana na akawa ameandika yale ambayo amezungumza. Miongoni mwa mambo ambayo amezungumza, of course amezungumza vitu exclusive sana, lakini kile ambacho amekisisitiza zaidi katika mazungumzo yao ni ule uwezekano, kutokuwepo uwezekano wa Zari kurudiana na Diamond Platnumz. Hicho nadhani ni kitu ambacho kwa namna ambavyo anaongea na kusisitiza ni kwamba hicho ni kitu ambacho ni ngumu ama ni ndoto kutokea tena. Ni ngumu sana hawa kurudiana. Na akawa amezungumza kipindi ambacho Tale alikwenda Pretoria, nakumbuka ile safari ya Babu Tale ambapo alikwenda kuzungumza naye. Tale pia alizungumza kile ambacho kilimpeleka kule, kwamba alitaka tu kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na amani kati ya Diamond pamoja na Zari The Bosslady. Kwa upande wake sasa Zari hakuwa amezungumza nini ambacho alikubaliana na Tale. Kwa hiyo katika haya mazungumzo Zari anasema kwamba Babu Tale ambaye ni rafiki yake mkubwa alitaka tu arudishe uhusiano wao mzuri kwa ajili ya watoto. Hapa anasema hiki ni kitu cha msingi, sikuona ubaya katika jambo hilo, lakini mambo ya mapenzi hapana tena. Hapo amemnukuu. Lakini anasema kwamba kitu ambacho amesisitiza Zari ni kwamba sababu zimekuwepo jitihada nyingi sana kutoka kwa timu ya Diamond kujaribu kuwasuluhisha. So yeye amesema kwamba ni vyema wale ambao walikuwa wanajua hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz, yani kumcheat, kuwa na mahusiano na wanawake wengine, wangekuwa wanamshauri, wanamwambia. Anasema wangeweza kumwambia Nasibu achane na mambo aliyokuwa anayafanya. Kujaribu kufufua penzi sasa hivi ni ngumu sana, wamechelewa. Na waheshimu sana, na ndio maana Babu Tale alikuja nikamkaribisha vizuri. Sina ubaya na mtu yeyote, hata ndugu zake na Nasib. Na nadhani hii inadhihirisha jinsi ambavyo ndugu zake na Diamond, hasasa mama yake na dada yake, ambavyo bado wanampenda, bado ni kipenzi kwao, yani Zari The Bosslady. Na amezungumza vile vile kuhusiana na zile picha zilizosambaa zikimuonesha Diamond Platnumz akiwa nyumbani kwa Zari na kuwabeba watoto wake na zile picha ambazo tuliziona katika mitandao ya kijamii. Anasema ndio Baba T alikuja kuwaona watoto wake, alilala katika chumba kingine, mimi nikalala chumbani kwangu. Tulizungumza namna ya kuwa karibu kwa ajili ya watoto wake. Hawa ni watoto wake na haiwezi kubadilika kamwe. Anawapenda watoto wake, which is good, na pia watoto wake wanampenda sana. Kwa hiyo unaona kwamba Pale Diamond alipokwenda alilala nyumbani Pretoria, katika nyumba ambayo alinunua, lakini hawakulala chumba kimoja, kuashiria kwamba yani ni ngumu kabisa hawa watu wawili kuja kurudiana. Kwa hiyo Zari akalala chumba chake na Diamond akalala katika chumba kingine kama mgeni tu mwingine ambaye anakuwa anaitembelea hiyo familia. Kuhusu sasa mahusiano yake ya baadaye, amesema kwamba kwa sasa ana focus zaidi na familia yake, ameweka mapenzi pembeni, anawalea watoto wake, na anasema kwamba hiki ni kitu ambacho amekuwa akisema mara kadhaa pia katika interview alizozifanya kule Kenya. Alizungumza pia kuhusiana na jinsi kwamba hana time ya kuwa na mahusiano mengine. Kwa upande wake wa maisha binafsi, amezungumzia pia kuhusiana na yeye vile vile kuja na reality TV show. Amekuwa akizungumzia hii mara kwa mara, kipindi ambacho kitakuwa kinaonesha maisha yake. Hajasema kitakuwa kinarushwa wapi, lakini naamini kwamba kikiweza kuruka pia katika TV za hapa nyumbani, naamini kinaweza kuwa miongoni mwa vipindi vinavyopendwa sana, kwa sababu Zari ana mashabiki wengi. Na ni juzi nilikuwa najiuliza kwamba what if pamoja na kwamba Diamond amekosana na Zari, hawako sawa, what if akimconvince kipindi hiki kikarushwa katika Wasafi, katika channel yake, naamini kitapata mashabiki wengi, lakini vile vile itakuwa ni booster sana kwa television ya Diamond, yani Wasafi TV. Naamini ni kitu ambacho kinaweza kufanyika kama wakizungumza in terms of business. Kwa hiyo anasema kwamba sasa hivi ana concentrate katika kutengeneza hii show yake. Anasema kitakuwa kipindi kizuri sana na kwamba Watanzania wajiandae kuweza kujua Zari ni yupi na mambo gani ambayo yanaendelea nyuma pazia na kiasi gani ambacho amewekeza sasa hivi biashara zake, shule anayoisimamia ambayo iliachwa na aliyekuwa mume wake marehemu Ivan Semwanga na mambo mengine. Kwa hiyo kama unavyojua kwamba hizi reality TV show huwa zinakuwa zina beba, zinaangaza real life, maisha halisi ya star huyo. Kwa hiyo Ed Kumwembe aliweza kupata exclusive interview hii kubwa kabisa na Zari The Bosslady, ambayo sidhani kama alirekodi video ama ilikuwa ni ya kurekodi audio alafu kama hivi akaiweka katika maandishi, lakini yeye ni miongoni mwa watu wachache sana ambao wameweza kuzungumza na Zari na kuweza kujua kile ambacho kinaendelea so far. Kwa hiyo nimeona nikujuze pia hii kupitia hapa SNS. Subscribe kwenye channel ya SNS kama kawaida ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.